Mmoja kutoka Vietnam na Mkenya mmoja wamehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela au faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kwa kujaribu kusafirisha kwa magendo maelfu ya siafu kutoka Kenya. Wanne hao waliokiri mashtaka walikamatwa na zaidi ya siafu 5,000. Wahifadhi nchini wamepongeza hukumu hiyo, wakiitaja kama uamuzi wa kihistoria katika juhudi za kukabiliana na ongezeko la wizi wa maliasili. Sheila Chelangat ni radhi mtazamaji na uketo wa taarifa hii.
Katikati ya kesi hii ambayo sasa inatajwa kuwa ya kipekee na ya mfano ni vijana hawa wanne. Hawa vijana wawili raia wa Ubelgiji, Lornoy David na Seppe Lodwick, ambao walikamatwa Naivasha wakiwa na siafu 5,000 waliopakiwa wakidaiwa kuwa wenye thamani ya shilingi milioni 1.
Because ants play such a foundational role in ecosystems, their extinction would cause a cascade of ecological consequences. Protecting them is essential for sustaining biodiversity and ensuring the stability of ecosystems around the world.
Mkenya Dennis Ng'ang'a naye alikamatwa pamoja na raia wa Vietnam Da Nguyen hapa Nairobi wakiwa na siafu kati ya 300 na 400.
Someone sent Du to collect garden ants. The ants were to be transported in packed syringes, and indeed 140 were already in syringes. The remaining 300 had not yet been packed, and possibly the job was not yet complete by the time the police arrested Da and Dennis.
Na wakati wa hukumu ulipofika, wote wanne walipigwa faini ya shilingi milioni 1 au kifungo cha mwaka mmoja jela.
Provisions on what to do in wildlife crimes, but these were designed with big game in mind. It is time to consider setting guidelines in cases involving wildlife species like Mesocephalids, which are unique to Kenya.
Peter Kiama Ng'ang'a alifika mahakamani mapema hii leo kutoka Naivasha kufuatilia kesi ya mwanawe. Yeye ni baba wa Dennis Ng'ang'a. Hukumu ilimwacha akiwa na huzuni kubwa.
Wapunguzie kama ni kifungo ama hiyo fine. Sasa ionekana kama ingekuwa even na 50,000 or 100,000, sasa tungeshagana tu kama familia, lakini sasa 1 million hakuna kitu, asset ile itaweza uswa.
Makundi ya watetezi wa wanyama yamepongeza hukumu ya leo yakiisifu kwa kutambua kwamba uhalifu dhidi ya wanyamapori hauishii tu kwa wanyama wakubwa maarufu. Aidha, wanasema kwamba kwa kushughulikia kesi hii kwa uamuzi huu, Kenya imeweka mfano mzuri kwa nchi nyingine, ikithibitisha dhamira yake ya kukomesha uporaji wa viumbe na kulinda rasilimali za kijenetiki. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.